Karibu Tuzo Online.
Licha ya mvua hii ambayo inaendelea hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege huu, klabu ya Simba na kikosi cha wachezaji takribani 15 wanaianza safari yao hapa kuondoka kuelekea nchini MOROCCO, ambako huko wanaenda kucheza dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo ni Aprili 1 na mchezo utachezwa majira ya saa 4 kamili kwa saa za nchini MOROCCO, lakini kwa hapa Tanzania itakuwa saa 7 za usiku. Kwa hiyo mechi itakuwa ni usiku kweli kweli, na utatazama namna ambavyo kikosi cha timu ya Simba kinaondoka hapa. Tumekuletea update zote za kile ambacho kimejiri hapa kwenye uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe kwa sababu sisi tumejipanga kukupa update zote, na tukitoka hapa mguu kwa mguu mpaka uwanja wa Lupaso kwa ajili ya kuishuhudia Taifa Stars ikicheza dhidi ya Uganda, mechi saa 2 kamili za usiku. Mimi ni Zamoni Mbwale, endelea kuenjoy, tazama kikosi cha Simba kikiondoka hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naam, kikosi cha Simba hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kikiwa kinawasili kwa ajili ya safari kuelekea kule nchini MOROCCO, na huyu ni Captain John Raphael Bocco akiwa amefika hapa tayari kwa ajili ya kuingia na kuianza safari ya klabu ya Simba. Wachezaji wengine hawa Kibu Dennis, Moses PHIRI Jenerali, Sadio Kanouté na golikipa Ali Salim. Simba inaondoka na kikosi cha wachezaji 15 ambao wanasafiri siku ya hii leo, na wengine watasafiri kesho na wengine wataungana na timu kule MOROCCO. Gadiel Michael Kamagi, mlinzi wa kikosi cha Simba, mbavu ya kushoto, yeye hucheza na Mohamed Hussein, lakini pia kuna mwana Joash Onyango, mtu chuma.
Nusu chuma nusu mtu.
Wote hawa wanaondoka kwa siku ya leo, na huyu mwingine ni Nasoro Kapama, lakini pia Jean BELEKE, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaelekea nchini MOROCCO. Safari yao nimekujuza, na huyu mwingine ni Kennedy Wilson Juma. Mvua ikiwa inaendelea hapa, lakini hiyo haiwazuii wao kuelekea ama kuendelea na safari yao ya kuelekea kule nchini MOROCCO kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo wa Simba na Raja Casablanca utapigwa majira ya saa 4 za usiku kwa saa za MOROCCO, lakini kwa huku Tanzania itakuwa majira ya saa 7 kamili za usiku. Kwa ni mchezo unaochezwa usiku mnene kweli kweli, kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Na kikosi cha Simba kama unavyoona, wachezaji wakiendelea kuwasili, na huyu ni Habib Kyombo, striker wa kikosi cha Simba, lakini pia Israel Patrick Mwenda, mbavu ya kulia ya kikosi cha Simba, mmoja ya wachezaji ambao wakati mashindano haya yanaanza ya kikosi cha Simba alikuwa kwenye kiwango bora sana na alifunga wakiwa ugenini kule nchini Malawi kama sijakosea, ama walipocheza na Diagosto, alifunga moja ya magoli mawili ambayo Simba ilipata ushindi. Kikosi hicho cha Simba nilikuwa nakujuza kwamba matokeo dhidi ya Raja Casablanca hayataathiri kivyovyote vile msimamo wa kundi la Simba, kwa sababu Raja Casablanca amekwisha fuzu, lakini pia Simba amekwisha fuzu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kukamilisha tu ratiba ile ya michuano. Raja Casablanca amepata ushindi kwenye michezo yake yote ambayo amekwisha cheza mpaka hivi sasa, akiwa na alama zake Kasoro mchezo mmoja dhidi ya Vipers akiwa na alama zake 13. Michezo mingine yote akapata ushindi. Dhidi ya Vipers walitoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo alama 13 haziwezi kufikiwa na klabu ya Simba hata ikipata ushindi kwenye mchezo wa mwisho, kwa sababu itafikisha alama 12, alama moja nyuma ya kinara Raja Casablanca. Lakini pia Raja Casablanca nafasi yake ya uongozi wa kundi itaendelea kubaki pale pale, hata endapo wakipata ushindi basi watakuwa tu na alama nyingi zaidi pale kileleni, lakini wao wataendelea kuwa vinara wa kundi kama ambavyo wanaongoza kwa hivi sasa. Timu moja tu mpaka hivi sasa ndio ambayo inasubiriwa, ambayo itaungana na vilabu vingine kufuzu hatua ya robo finali, ni ama Al Hilal ama Al Ahly, ambao wao nao mchezo utachezwa pale nchini Misri, ambapo Al Hilal atakuwa mgeni. Na mchezo wa mwisho Al Hilal alikuwa na nafasi ya kujihakikishia ya kwenda hatua inayofuata, lakini akakosa mkwaju wa penalty dakika za mwisho kabisa wakicheza na Mamelodi Sundowns. Mambo yatakuwaje? Al Ahly wao walivyoanza kuuza tu tiketi zaidi ya 50,000 zilinunuliwa ndani ya masaa 24, na hivi ndivyo ambavyo basi ambalo limewaleta wachezaji wa kikosi cha Simba linaondoka hapa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati kikosi na wachezaji kwa kiasi kikubwa wote wakiwa wamekwisha ingia ndani kwa ajili ya kuianza safari. Na wachezaji wengine ambao wapo timu ya taifa nimekujuza wataondoka kesho, na wengine wataungana na timu nchini MOROCCO moja kwa moja, wale wa mataifa mengine, na basi hilo linakwenda zao. Gadiel Michael Kamagi, mlinzi wa kikosi cha Simba mbavu ya kushoto, yeye hucheza na Mohamed Hussein, lakini pia kuna mwana Joash Onyango mtu chuma.
Nusu chuma nusu mtu.
Wote hawa wanaondoka kwa siku ya leo, na huyo mwingine ni Nasoro Kapama, lakini pia Jean BELEKE nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaelekea nchini MOROCCO. Safari yao nimekujuza, na huyu mwingine ni Kennedy Wilson Juma. Mvua ikiwa inaendelea hapa, lakini hiyo haiwazuii wao kuelekea ama kuendelea na safari yao ya kuelekea kule nchini MOROCCO kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca.